Mheshimiwa Goodluck Mlinga.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza naomba nitoe pongezi kwa Mheshimiwa Rais kwa kutuchagulia mkaguzi wa hesabu za serikali mpya na mchapakazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niwaambie, niwape uthibitisho, ofisi ya CAG haikuwa safi kama walivyokuwa wanaifikiria. Nataka niwape mfano. Mfumo wetu wa ukaguzi katika halmashauri zetu, ukaguzi wa miradi unafanyika kwa sampling. Yaani katika miradi 10 inakaguliwa miradi mitatu. Ile miradi mitatu ndio inatoa remarks ya ile miradi 10. Sasa pale ndo mianya ya rushwa inapopitia. Inatolewa pesa, inakaguliwa miradi mizuri, mibovu inaachwa, mwisho wa siku remarks inatoka hati safi, lakini vitu vinakuwa hovyo. Kwa hiyo naomba nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kutuchagulia CAG mpya, na napenda nimwambie kuwa aendelee kufanya reform katika ofisi ya CAG ili wananchi wapate haki zao na huduma wanazostahili. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo langu la pili nataka niongelee elimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Tanzania ina idadi kubwa sana ya watu wanaokadiriwa kuwa na watu milioni 55 na watu wazima wanaokadiriwa kuwa zaidi ya milioni 25. Lakini production iliyoko katika nchi yetu haiendani na idadi ya watu waliopo. Kwa nini idadi ya watu haiendani na production iliyopo? Kwa sababu kubwa ya elimu ambayo wanaipata. Yaani mitaala yetu ya elimu haifiti nchi yetu ya Tanzania na nje. Kwa mfano, shule ya msingi wanafunzi wanafundishwa darasa la kwanza mpaka form 4, lakini akienda mtaani hawezi akafanya kitu kwa sababu mitaala ya elimu haimruhusu yeye kwenda kuwa productive katika nchi yetu. Sasa kuna hili nilikuwa napendekeza Mheshimiwa Mwenyekiti, mwanafunzi wa darasa la kwanza mpaka form 4 ukiacha masomo ya msingi anayosoma, awe anapewa elimu ya msingi ambayo itamwezesha kutumia rasilimali ambayo inazunguka katika hayo maeneo. Kwa mfano, maeneo ya kanda ya Ziwa, wanafunzi katika elimu ya msingi wafundishwe uvuvi, wafundishwe uchimbaji wa madini ya dhahabu. Maeneo kama ya Lindi wafundishwe kilimo bora kama cha korosho. Maeneo kama ya Mara, Singida wafundishwe uvuvi wa kisasa. Dodoma wafundishwe uvuvi wa kisasa katika elimu ya msingi ili asipoendelea chuo aweze kupambana na maisha. Maeneo kama Rukwa wafundishwe tiba asili. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa chuo kikuu, leo hii tumeshuhudia wanafunzi wanaomaliza chuo kikuu ni zaidi ya 500,000 kwa mwaka, lakini hao wanafunzi wanapoenda mtaani,
Waheshimiwa, mnacheka lakini tiba asili inalipa kweli kweli.
ndio Mheshimiwa Mwenyekiti.
Worldwide inalipa sana kabisa.
Sasa
Angalia dawa za mchina dunia yote. Endelea Mheshimiwa Mlinga, walikuwa wanacheka dawa za asili kwa Rukwa, lakini mimi nawaambia ile ni mtaji mkubwa ile. Hata Nairobi ukienda unakuta mabango yameandikwa mganga maarufu kutoka Tanzania Rukwa. Endelea mheshimiwa.
ndio, asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Hata wale wenye shida za nguvu za nanilii, tiba asili ndio imekuwa mtatuzi katika hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa chuo kikuu, leo hii tumeshuhudia utitiri wa vyuo vikuu vinaanzishwa, lakini kozi ambazo wanaziweka katika hizo vyuo haziko productive katika nchi yetu. Leo hii tunasikia Wizara ya Elimu anatangaza walimu wa art hatuwahitaji tena, lakini vyuo bado vinazalisha wanafunzi wa art na bado vinaenda kudaili wanafunzi tena wanapewa mikopo. Sasa nilikuwa napendekeza mitaala yetu ya elimu ya chuo kikuu iwe inatolewa kulingana na mahitaji ya nchi yetu. Na kwa mfano sasa, mtu anamaliza business administration hawezi kuanzisha hata genge la nyanya. Mtu anamaliza public administration hata uongozi wa familia yake hawezi kuendesha, watoto wanavuta bangi. Wanasheria, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeshuhudia wako wabunge wanasheria lakini wanaongoza kwa kufanya makosa kila siku, wako mahakamani. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa napendekeza hata vyuo vikuu mitaala iendane na mahitaji ya nchi yetu, yaani watu wanapotoka hapa wawe productive na sio kuvunja sheria na mambo mengineyo. Kwenye swala la mapato, Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa napendekeza kwenye kipengele kimoja tu, tunapoteza mapato mengi sana katika nchi yetu. Nitolee mfano madereva. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna madereva wengi sana katika nchi yetu zaidi ya 500,000, lakini hawa madereva Wengi wameajiriwa katika ajira ambazo sio rasmi. Kwa mfano madereva teksi wako zaidi ya 4,000 hawalipii kodi, hawalipii NSSF, hawalipii matibabu. Madereva daladala zaidi ya 20,000 hawalipi kodi. Madereva mabasi makubwa zaidi ya 5,000, madereva mabasi ya kati zaidi ya 5,000, madereva na madereva wa Noah zaidi ya 16,000. Sasa nilikuwa napendekeza kwa mfano vile vitambulisho tulivyowapa wamachinga tungewapa na madereva ili wawe wanalipia hata 100,000 kwa mwaka, ili hiyo kwa ajili ya matibabu, pay as you earn, NHIF na NSSF ambayo itawasaidia hata wenyewe. Jambo la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nataka nipendekeze kwenye utafiti. Benki Kuu yetu ya Tanzania tuna kitengo cha utafiti, lakini wanafanya tafiti, matokeo yake ripoti wanazifungia kwenye makabati. Tumeshuhudia tuna mazao kama tumbaku, crisis katika soko, tuna korosho, crisis katika soko, tuna pamba, crisis katika soko. Lakini BOT tangu imeanzishwa kuna kitengo cha utafiti. Sasa tuwaulize wanafanya nini zaidi ya kupokea mishahara tu. Kwa hiyo nilikuwa napendekeza tafiti wanazozifanya BOT katika mambo mbalimbali ya mining, kilimo, biashara, hizo ripoti wao wanaziweka wazi. Tuna matajiri katika nchi yetu, ikusanye matajiri wale, ikusanye benki, iweke ripoti katikati, itoe ushauri, watu wakopeshwe hela, matokeo yake yafanye kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilienda EPZA nikakuta pale wanaagiza nyuzi kutoka India, wakasema wao pamba inayozalishwa Tanzania yote zingekuwa zinatengenezwa nyuzi, wana uwezo wa kuzinunua pamba yote. Sasa ulize BOT wanashindwa kushauri. Hata Mohamed Dewji yule pale akapewa mkopo akatengeneza kiwanda cha nyuzi, akanunua pamba zote za Wasukuma zikatengenezwa nyuzi, akapeleka EPZA wakaenda kuuza jinsi. Leo hii tunawategemea nyuzi India, wakati Wasukuma kule na watu wa nani hawana sehemu ya kuuza zile pamba. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa napendekeza hii kitengo cha utafiti cha BOT wafanye kazi yao, waache kupokea mishahara, waweke ripoti wazi. Matajiri tunao. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono.
Asante sana Mheshimiwa Goodluck Mlinga kwa mchango wako mzuri. Kwa kweli wakati mwingine mambo mengine anayosema Mheshimiwa Mlinga, yaani mtu anamaliza CBE hapa hawezi hata kufungua genge la nyanya. Mtihani lazima tujiulize hii inakuja kujajaje hii.